Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi wasallama. Ndugu zangu, rafiki zangu, napenda kumshukuru Allah mwingi wa rehema, kwani yeye kunipa nafasi na pumzi ni jambo la kumshukuru. Kwani waliotangulia si kwamba Allah alikuwa wapendi, au si kwamba wao walikuwa wana maasi, au si kwamba wao walikuwa wana maana kuwepo duniani. Hapana, Allah anapokupa umri mrefu ni kujitafakari, kwani kujitafakari huenda kuna maasi unayofanya ama kuna mema unayofanya. Sasa miongoni mwa hayo mawili, huenda mabaya, Allah anakupa umri mrefu uweze kujitafakari na uweze kuleta toba. Na akikupa umri mrefu katika mema, huenda kuna watu ambao wanafaidika juu yako wewe. Wema wako unawafanya wafaidike. Kwa hiyo kila kitu Allah amekiweka kwenye mipangilio, na ile ni sababu ambayo inaeleweka. Naamini hiyo tumefika mwezi mtukufu, mwezi wa kuhurumiana, mwezi wa kupendana, mwezi wa kutoa sadaka, kujitakasa mbele ya Allah. Kwani Allah mwingi wa rehema anatuambia ndani ya Qur'ani, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna. Enyi mliamini, mmefaradhishiwa saumu kama walivyofaradhishiwa waliokuwepo kabla yenu, ili mpate ucha Mungu. Vipi ndugu yangu Muislamu, wajisikiaje unapoona hali kama hii? Allah anakwambia wapo waliokuwepo kabla yako wewe, wapo waliokuwepo kabla yetu sisi, walifaradhishiwa, yani walilazimishwa, sio ombi, wafunge. Wewe unajisikiaje ndugu yangu Muislamu kuona na wewe uko miongoni mwa wale watu ambao Allah aliwachagua? Huenda miongoni mwa wale watu walikuwa ni wabora na Allah akakuweka katika daraja ile. Na atatwambia ayyama madudatin faman kana minkum marida aw ala safarin fa'idatun min ayyamin ukhra wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa khairan fahuwa khairun lahu wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Na siku maalum zenye kuhesabika hizi ambazo zimebaki, na atakayekuwa miongoni mwenu mgonjwa au yumo ndani ya safari, basi natimize hesabu katika siku nyingine, na wale wasioweza watoe fidia kwa kuwalisha maskini, na watoe fidia kwa wema, kwa kujitolea, basi ni bora kwake, na mkifanya mkifunga ni bora kwenu kama nyinyi mnajua. Lakini hapa kwa mapenzi zaidi akasema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquranu hudan linnasi wa bayyinati minal huda wal furqani